Na mimi ninafahamu msiba huo. Diwani wetu aligongwa na gari akiwa katika pikipiki. Mwenyekiti wa kansa, nakupa pole nyingi sana na ninawapa pole nyingi sana watu hapa Tarime. Pamoja ajali ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amepanga, lakini ziko ajali zingine zina sababu. Moja ya sababu ilitajwa kuwa ni hali ya barabara. Mheshimiwa mbunge Esther Matiko aliniripotia jambo hilo. Nataka niwape pole nyingi ndugu zangu hapa Tarime kwa hali hiyo, na baada ya kuwapa pole nimekuja kuikagua hii barabara inayoanzia hapa Jembe na Nyundo, eneo hili la Tarime, inayokwenda mpaka Nyamongo, Mogabiri, zote zinahusika na barabara hii. Nataka niwahakikishieni nimeiona, na hapa tunaye mkandarasi ambaye bado hatujamlipa fedha ili aanze kujenga hii barabara. Sasa nikuhakikisheni tunakwenda kumlipa yule mkandarasi aanze kujenga hii barabara, na nikupeni salamu wakati natoka Dar es Salaam Dodoma kuja huku Mara kwa ajili ya kazi hii aliyoiandaa Dr. Nyansaho, nilimwaga Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Isa na uzinduzi wake, lakini pia nitakwenda kukagua miundombinu. Akaniambia nenda na unifikishie salamu kwa watu wa Mara, waambie mimi Samia Suluhu Hassan ninawapenda na kazi yao nitaendelea kuifanya. Kwa hivyo ndugu zangu hapa Tarime, nataka niwahakikishie waziri, nimekuja na mimi ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika kipande hiki cha ujenzi wa barabara. Ninawaambieni fedha itakayopatikana nitaileta kumlipa mkandarasi yule Stekon Mchina aanze, na tena manager asianzie mbali, aanzie hapa hapa usoni Tarime mjini hapa hapa. Mara mtu huanza kujisafisha katika uso, si ndivyo hivyo jamani? Mtu anaanza kujisafishia wapi? Tunajenga barabara hapa itakayokuwa napitisha magari mawili, lakini tunajenga na njia za kupita kwa miguu, ili wale wanaopita kwa miguu wasigombane na magari, tunaita walkways kwa pembezoni, ambazo zitakuwa na upana wa mita 1.5 kwa mita 1.5 upande mmoja, mita 1.5 na mita 1.5 upande mwingine, si ndivyo hivyo jamani? Na manager katika design muhakikishe ya kwamba yale maeneo yote ambayo kwamba yanapaswa magari kupaka, lazima muweke parking za magari. Hili ni eneo la biashara, magari yasije yakapaki kwenye barabara. Barabara ni lazima iwe wazi, na mule maeneo ambayo yanahitaji gari kupita ili ziingie kwenye maduka huko, msiache kufanya hivyo. Kuwe na mitaro, lakini juu imesilibwa vizuri ile mitaro, ili kusudi magari yaweze kuingia kwenye sehemu za biashara. Lakini mwisho niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanasema niseme? Nyosheni mikono juu. Mama Samia oye! Amenipa maelekezo mahsusi Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba hapa pamoja na ujenzi wa hiyo barabara tutaweka taa za barabarani za kutosha, ili kusudi watu wa Tarime mfanye biashara usiku na mchana. Wale wanaouza mamalishe wafanye biashara mpaka usiku. Mamalishe mupo? Wale vijana wa bodaboda wafanye biashara mpaka usiku. Bodaboda mupo? Na wale wanaouza vikali vikali, si mnavijua vile vikali vikali? Vikali vikali mupo? Na wenyewe wafanye biashara mpaka usiku. Hapo vipi? Hapo vipi? Hilo tunakwenda kulifanya. Baada ya kuyasema hayo, mkuu wa mkoa, ninaona ya kwamba manager, nasikia mmesikia ninakuja, mmeanza kusiliba siliba humu hivi mashimo. Usiku usiku wameanza kuifanya hiyo kazi kwa sababu waziri anakuja. Nimpe aseme kidogo.
Shukuru kwa kuja, kwanza kuja kutupokea, lakini Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, sisi tunakushukuru sana sana sana. Hii ratiba umetumia muda wako Haikuwa ratiba rasmi, lakini ili kutizama kilichokuwa kinatusibu sisi wananchi wa Tarime, unaona kwa ile notice fupi tayari wananchi walishajaa hapa. Hii ni kuonyesha kwamba wanahitaji sana maendeleo kupitia ujenzi wa hii barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, sisi kwa kauli ile ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba analeta tabasamu, tabasamu la ndugu zangu hawa wa Tarime litakuja kupitia hii barabara. Kwa hiyo tunakushukuru, na Mheshimiwa Rais kwa kweli anatupa kipaumbele.
Kuwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwenye mkoa wetu, lakini pia hapa Tarime. Mheshimiwa mbunge wa Tarime mjini, Mheshimiwa Esther Matiko kapiga kelele kweli kweli, mkoa na sisi tukapambana kweli kweli, lakini Mheshimiwa mbunge akafanikiwa kumleta waziri kwenye mkoa wetu, na Mheshimiwa waziri akasema lazima afike aione barabara hii. Mheshimiwa Waziri, mimi nisizungumze mengi nikakukosea adabu. Mimi ninachofarijika, umesikia kilio chetu na wewe umekuja uyaone mwenyewe.
Sasa barabara yetu hii ilikuwa imekuwa ni adha, ilikuwa ni mashimo, ilikuwa inasababisha ajali kila kukicha, lakini ujio wa Abdalla.